Lakini moja ya changamoto hizo ambayo ilikuwa ni ya dhahiri sana ilikuwa ni ile ya ada kwa watoa huduma hao. Watu wenyewe wanatoa huduma ya bure, wanasaidia, halafu tukaweka ada. Maana yake tunataka kuambia fanyeni hiyo biashara. Ndio maana yake. Kwa hiyo it was a contradiction. Kwa hiyo administratively nimefanya maamuzi, but the legality part of it wanaendelea na mchakato, lakini administratively mimi nimeshaamua kwamba jamani, hili tuliondoe. Kwa hiyo tutajaribu kuona namna gani tutaendesha, maana kitaka kuanza kuwa chanzo cha mapato. Kwa hiyo tumetoa kwenye chanzo cha mapato, tutatafuta namna ya kuendesha kitengo hiki kwa kupata kasma yake ya fedha ambayo itawezesha kazi ya huduma ya msaada wa kisheria na hivyo kuendelea kuboresha huduma ya msaada wa kisheria hapa nchini. Moja kati ya misingi muhimu sana ya national security, ukitaka kutafsiri kwa maana ya the broader meaning, ukitaka national security, kwanza lazima uenhance justice. Make sure kwamba haki inatendeka. Kila mtu kwa kila level, popote ulipo, ukigeuka kushoto, ukigeuka kulia, ukitizama mbele, ukigeuka nyuma, uone haki inatendeka. Ukifanya hivyo, unatengeneza taifa lenye amani, unatengeneza taifa lenye utulivu, lakini taifa ambalo watu wote wanakuwa sawa. Lakini kama haki ikiwa haionekani kutendeka katika hali halisi ya maendeleo ya jamii, maana yake tunatengeneza clusters za watu, na ukishatengeneza matabaka ya watu, unatengeneza tabaka ambalo litakuwa jingine tabaka bora, lingine tabaka linaloonea watu wengine, lingine linaonewa. Ukifanya hivyo, hiyo nchi yako haina sustainability. Kwa hiyo tupange maendeleo tutakayopanga, tujenge madaraja, tujenge maflyover. Kama tutalower justice, tunajenga taifa batili. Haliwezi kusimama hata tukilisimamisha kwa kuliwekea nguzo, lakini haliwezi kusimama. Haki ni lazima iwe manifested, lazima iwe kitu cha kwanza kwa kila mmoja, kila mmoja, kila taasisi, kila mamlaka lazima ione inatenda haki. Nikiri kuwa wizara inayoongoza kwa kushirikiana nanyi wadau imefanya mambo makubwa ndani ya miaka hii minne ya utekelezaji wa sheria ya msaada wa kisheria. Hata hivyo, mbali na sheria hii, serikali kupitia Wizara ya Katiba na Sheria imefanya mambo kadhaa yanayochangia sana ufikiwaji wa haki, nami sina budi kuyataja baadhi. La kwanza ni kwamba wizara imeimarisha mfumo wa utoaji wa haki nchini kwa kuanza kutumia lugha ya Kiswahili katika uandishi wa sheria. Tunaamini kwamba lugha inayoeleweka kwa Watanzania walio wengi ni Kiswahili. Kuweka lugha ambayo haieleweki kwa walio wengi, kwa kweli kimsingi ni kuwanyima haki yao kabla hata mashauri yao au kesi zao hazijaanza kusikilizwa, maana hawaelewi chochote. Unajua, hata kama unawakilishwa, basi uelewe hata hicho unachowakilishwa nacho kinahusu nini, na kila kitakapotoka kinahitaji tafsiri ya mtu mwenye utaalamu, na pengine ni lugha tu, kwa sababu lugha sio utaalamu. Utaalamu ni kitu kingine na lugha ni kitu kingine. Kwa hiyo lugha ni haki ya watu kujua, itumike kwa watu hao lugha ambayo wanaijua. Na kama mnavyofahamu, sheria katika kutungwa kwake ina general rules. One of the tenet of general rules of the law ni lazima yule inayemuaffect aijue. Yaani yule atakayekuwa anaathirika na hiyo sheria lazima ashirikishwe vya kutosha, kwa hiyo aijue. Kitendo cha kutokushirikishwa kutosha, lugha inayotumika yenyewe haijui, maana yake umemnyima haki yake from the beginning.
Ripoti hii ambayo utaenda kuizindua na Mheshimiwa mgeni rasmi ni ripoti ambayo inaelezea Na inawatambua wadau wote wa huduma za msaada wa kisheria, lakini pia na ufikiaji wa haki kwa upana wake, mahali walipo, wanafanya kazi gani, wana influence gani katika utekelezaji wa sheria, lakini tangu utunzi hadi utekelezaji kwa maeneo yote ya bara na visiwani. Hii ripoti imewatambua takriban makundi si chini ya 30 ya wadau ambao wanatekeleza sheria hii kwa mashirikiano mbalimbali, na hivyo basi kupelekea kuboresha utendaji lakini pia utekelezaji wa sheria hii ambayo kongamano hili pia linalenga kutathmini utekelezaji wake tangu sheria imeanza kufanya kazi. Ni utafiti uliofanywa kwa njia ambazo zinatambulika kitafiti, ambayo kimsingi kulikuwa kuna desk review iliyofanyika ya ripoti mbalimbali, lakini pia imefanyika pia kwa kufanya field work, kwa maana ya kwenda field. Na hapa nipende kushukuru wizara yako kupitia pia ofisi ya msajili wasaidizi wa kisheria kwa kushiriki kikamilifu kabisa na kutoa usaidizi wa kutosha katika kukamilisha ripoti hii kwa upande wa bara, lakini pia kwa upande wa kule Zanzibar tushukuru kwa kweli kwa dhati kabisa ofisi yako, idara yako, mkurugenzi, kwa kuweza kushiriki na kusaidia kukamilika kwa ripoti hii.